Ukiona manyoya kashaliwa, jumba ni tupu kabisa. Mpaka sasa hivi Saddam Hussein ameshauawa. Hiyo ndo hali halisi kiongozi wangu.
Tunatakiwa tutoe kafara haraka iwezekanavyo ili tuweze kuishinda hii vita mapema zaidi.
Toa tamko haraka.
Ili tushinde vita lazima tutoe mtu mwenye nguvu. Kafara lazima uwe wewe Bibi Dununu. Hapo wenyewe hii mission inaenda kukupa ni ngumu sana. Inatakiwa tuwe timamu, tusije tukawa na akili kama za makocha wa Simba.
Nipo hapa kiongozi wangu, nakusikiliza.
Nenda kwa Mama Magomba ukamwambie mwanawe yupo mikononi mwetu na hawezi kumpata bila sisi.
Hiyo itamvunja sana moyo kiongozi.
Hofu humvunja mtu ili aweze kufinyangwa upya.
Na kama akikataa?
Hiyo sio adhabu, ni makubaliano. Akubali kujiunga nasi au mtoto wake tumle nyama.
Na kama akihitaji uthibitisho ili aamini kwamba mtoto wake tunaye sisi, hapo nifanyeje mkuu?
Utamwambia mambo ambayo hayajui mtu yoyote, na ninavyomjua Mama Magomba kwa udhaifu wake atakubali tu.
Sawa mkuu, japokuwa hii kazi ni ngumu kama kutafuta kitovu cha mtoto wa albino, lakini haina shida. Sisi ndo wakongwe wa hizi kazi, tutalifanikisha hilo mkuu, na kuahidi hilo.
Karibu mjukuu wangu.
Kabla ya kusema asante, naomba nikupe pole. Pole sana bibi kwa kugeuzwa mbuzi wa kafara.
Ishapoa. Sema mzee Kilua msaliti sana. Kama siala alikuwa anataka kupita na uhai wangu.
Ni kweli kafara ulikuwa unatakiwa wewe au alikuwa na malengo yake mengine?
Mwana kingi huzidishiwa. Kafara kubwa huleta matokeo mazuri zaidi. Mzee Kilua alikuwa sahihi.
Kwa hiyo wewe una mawazo gani bibi?
Siwezi kukubali kufa mapema hivi. Ndio maana niliamua kukimbia.
Msako wa kutafuta umeshaanza, utajificha vipi?
Vita ni vita mula. Hapa kuna njia zaidi ya kuuana. Wakileta wajinga wajinga nitawaua wote. Kama kafara. Kwa nini asitafuna yeye na mizimu?
Tuachane na hayo. Vipi kuhusu mimi? Naweza nikarudi kule?
Wachelewa usiende, watakutafuna.
Bigi, umechelewa sana. Tatizo nini?
Barabara ziko salama siku hizi, lakini ukiniita lazima nije.
Nimekuita kwa sababu una connection. Na sio connection za kawaida. Connection za magenge. Connection za watu wa kiza, watu wa kazi, watu ambao wanajua kila kitu kabla hakijatokea.
Nasikia mengi, naona mengi, ila kila kitu kina bei yake.
Bei? Pesa sio tatizo. Ninachohitaji ni taarifa ya mwanangu. Mwanangu Danika.
Danika?
Danika amepotea?
Mwanangu hajapotea, mwanangu amechukuliwa. Ndio maana nikakutafuta wewe. Nahitaji kujua wapi aliko kwa gharama yoyote. Ninachohitaji nimpate mwanangu Danika.
Sikutarajia kukukuta hapa.
Kuna nini tena?
Nimekuja kwa wema na pia kwa hofu yako.
Hofu yangu? Hofu yangu inakuhusu nini wewe?
Magomba yako hayupo mbali kama wewe unavyodhani. Yupo kwenye mikono ya watu wenye nguvu.
Usinitishe. Najua unachotaka kukisema.
Unajua? Wewe unajua nini? Mama Gomba, tupo kwenye maagano. Ukubali kuungana na sisi mwanao awe salama, au ukatae mwanao tumwangamize.
Usisubutu kufanya biashara na mwanangu.
Biashara sio biashara, Mama Gomba, ni njia ya kumfanya mwanao awe salama.
Mwanangu yuko sehemu salama.
Nani amekwambia hivyo?
Hakuna aliyeniambia. Ni imani ya mama.
Mama Gomba, imani bila ulinzi ni ndoto hatari sana.
Vitisho bila ukweli ni uongo mtupu. Na mimi siogopi.
Mimi nakupa muda mchache tu wa kufikiria. Kesho inaweza kawa ni siku ya mwisho ya mwanao.
Kesho pia inaweza kuwa mwanzo.
Kwa sasa mpo salama. Hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywi. Mlichokipitia inatakiwa ni lazima ukipitie.
Nautali shujaa, Nautali anapambana na nguvu za giza na kichawi.
Huyu ni mimi kweli?
Umezaliwa upya. Sura yako, jina lako, hatima yako yote imebadilika. Wewe sio Yashkan tena. Wewe unaitwa Nasibu.
I say, muonekano wangu wote umebadilika. Nimebaki na kumbukumbu tu.
Hebu acha mapepe rafiki yangu. We vipi? Yaani we kila sehemu tu ni mapepe mapepe. Mimi ndo maana sikufagiliagi mambo yako yani. Kwa hiyo mambo yote yaliyotokea huko nyuma yalikufanya yote usiamini kwamba uchawi upo, unakuja kujifanya unashangaa sasa hivi rafiki yangu. Wewe kichwa chako hakiko sawa.
Achana kugombana. Uso muda tena wa kugombana.
Ndiyo tuna maumivu, lakini tupo salama. Huo ndo ushindi wetu. Magomba mbona simuoni?
Yule naye nani tena?
Yule amechelewa kuwa sawa. Mabadiliko yake yamechelewa kidogo. Alikuwa anaitwa Magomba.
Kwa sasa anaitwa Mau.
NAUTHALI shujaa, NAUTHALI shujaa, NAUTHALI anapambana na nguvu za giza na kichawi. NAUTHALI
Mama,
Mtini mwanangu. Wow. Karibu nyumbani.
asante sana mama yangu.
Za safari.
Ah, mama za safari mzuri.
Naona mwanangu, babu yako amekudekeza. Umenenepa, umekuwa kibonge.
Si unamjua baba yako mama? Babu bwana, ana maezi mabaya yule mzee. Ananitoa out tunaenda shambani. Ikifika usiku sasa mama, utafurahi. Mara wali kunde, umeona pale pembeni kuna maembe. Ah, lazima unenepe mama yangu.
Kweli lazima unenepe mwanangu. Yes, na mwanangu, sikia nikwambie, mimi natoka naenda kwa mama Gomba. Kuna safari nataka kumsindikiza, ila sitachelewa kurudi. Nikirudi nataka nikuletee chips mayai mwanangu. Najua umetoka shamba kidogo, uvute vute shavu hilo baba. Umeona? Sasa hapo kwenye kuku mwanangu, uchague hapo. Kuku kidali, kuku kipaja, kuku kishingo. Kazi kwako.
Yaani mama hapo kwenye kipaja sasa. Yaani wewe ushajua mimi nataka nini. Yaani hapa nikuwekee flat, hapa chogo. Lazima ukimbilie flat mama yangu.
Mimi ndo natoka saa hizi sasa.
Haya sawa mama, baadaye.
Maisha ni milima na mabonde, kila siku mapambano hayakomi.
Mambo ni mengi, muda ni mchache kiongozi wangu.
Ni kweli, lakini lazima tumpate Nununu kabla mambo hajakuwa mengi.
Nimeapa mbele ya ardhi na upepo kuwa majina yetu yataimbwa kama washindi na sio waoga. Binununu nitamleta kwako.
Usijiamini sana. Yule bibi uwezo wake ni wa juu sana. Ukienda kichwa kichwa, watu watakunawia kwenye ndoo.
Vita akili, mtajua nafanyeje kumdhibiti. Na vipi kuhusu mjukuu wake yule Kitunguu?
Inatakiwa tummalize haraka, la sivyo atatuuza.
Hakuna upepo, hakuna binadamu, hakuna nguvu yoyote itakayotuangusha. Ushindi wetu umeandikwa na mimi ndiyo kalamu yake. Hesabu Kitunguu amekufa.
Halafu nahisi harufu ya damu. NAUTHALI hajawaweka wale mateka sehemu salama. Kuna uwezekano mkubwa wakarudi mikononi mwetu.
Nina hofu. Nina hofu ya kumpoteza mwanangu. Naona nikubaliane nao tu. Nahisi mwanangu anaweza kuwa salama zaidi, maana sina niliyebaki naye zaidi yake yeye.
Mama Gomba, fanya tuwali, utamkosa mtaalamu.
Hatuendi.
Umesema?
Nimekwambia hatuendi.
Si tulishakubaliana kwamba tuende kwa mtaalamu kule, nini tena kimebadilika?
Madolari, sitaki maswali. Nimeshakwambia hatuendi. Kama tusipoenda, mwanangu atakuwa salama zaidi. Madolari, Maisha yangu yamejaa makaburi. Mume wangu amefariki, nimelia mpaka machozi yamenikauka. Mwanangu Chuni naye kafa bila kuumwa, kazimika kama mshumaa, hata maji hajaomba.
Najua Mama Magomba.
Sasa kumbe unajua, unataka nimpoteze na mwanangu Magomba? Ni bora nikupoteze wewe rafiki yangu kuliko nimpoteze mwanangu Magomba. Tena naomba uondoke, nenda.
Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa.
Nipo kwenye matatizo makubwa, nahisi kama kushindwa.
Halo.
Amesema hawezi kuja. Ni bora akupoteze wewe kuliko kumpoteza mwanaye.
Ha? Wewe umejuaje?
Sele na makase yako ante yako atampoteke nyumale yakata safuru nyuku atatampotekelea.
Unasemaje hapo mtaalamu? Sijakuelewa.
Nyuma yake kuna vita kubwa sana. Hivyo usiache kuwa karibu yake, maana anafuatiliwa kila unyayo. Shiata kusira wakate na nyama waashe na tana tana chawie se wakati na kata.
No, no.
Mashine Auto Parts and Service ni wauzaji wa vifaa vya magari aina zote na ni mafundi wabobezi wa magari aina zote. Tunapatikana Ilala Machinga Complex, mtaa wa Kilwa, karibu na Bonge Transport.
Na sio kwa Dar es Salaam tu, tunatuma mpaka mikoani, mikoa yote baba, Njombe, Iringa, Tabora, Arusha. Spare zote zinapatikana, gearbox, injini, difu, breki padi, breki shoe, vyote vinapatikana. Na sisi hatutaki hela, tunataka pepo tu sasa hivi. Hela tushapata. Sawa. Wewe Juma, lete injini 6, gearbox 7, lete na Showmax 4. Showmax. Sio Showmax. Shokapu.
Mashine Auto Parts and Service, excellent service is our motto.